Akasema katika nyumba la Bwana, hapo ndipo wanga anajificha, hapo ndipo anapokimbilia wakati wa taabu, wakati wa dhiki, wakati wa tauni, wakati wa shida, hata wakati alipojipata katika shida ama katika vita.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Daudi alitamani sana kujificha katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, maana katika nyumba lake Mungu Daudi alipata ile neema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akasema alipata the refuge.
Amen.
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 Alikimbilia katika nyumba la Mungu. Wakati kitaifa fulani kuna vita, watu wanakimbilia kuwa wakimbizi katika taifa fulani kuna amani.
Amen.
Mahali pale penye watatakiwa, hawatashambuliwa.
Ndio. Yes.
Mahali pale wenye watauliwa, hakutakuwa na vita katika ile nyumba ama katika ile nchi.
Ndio. Amen. Amen.
Hapo ndipo wale watu wa ile taifa ukimbilia kujificha.
Amen.
Naye Daudi aliona mahali pazuri pa kujificha sio katika nchi.
Ndio.
Aliona vyema kujificha katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Maana yake alitambua katika nyumba la Mungu kunapatikana wokovu, kunapatikana ukombozi, kunapatikana amani.
Ndio. Ndio. Amen.
Katika nyumba la Bwana kunapatikana baraka za milele.
Amen.
Kwa hivyo kila wakati Daudi alipojipata katika taabu, katika dhiki, alikimbilia kutafuta msaada katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amen.
So katika nyumba lake Mungu kwa mahali panapostahili, kwa wakati unaostahili katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiwa katika maficho ya Bwana, Bwana atakuchunga, Bwana atakulisha, Bwana atakuponya, atakutetea na Bwana atakuondolea kila mitego.
Amen. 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 Amen.
Utakuwa salama katika mikono yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Utakuwa salama katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Utakapotembea katika njia za Bwana utakuwa salama, maanake atakuondolea mitego na utaanza kufika ukiwa salama katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana katika nyumba lake Mwenyezi Mungu na ukaweze kujihisi mahali panapostahili katika jina lake Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Hapo ndipo ni Forward Gospel and Healing Ministry. Tuko hii maeneo ya Tasia. Haleluya.
Amen.
Mahali panaitwa Baby Blessing ama kwa Teacher. Ukiwa mahali pale Town Center unaweza panda ngazi zinazoelekea upande wa airport ama upande wa Embakasi, waambia kusukisha kwenye stage inaitwa Tasia Stage.
Amen. Ndio. Amen.
Ukiwa pale Tasia Stage kuna hii barabara ya lami inaingia kwa estate.
Ndio.
Ingia na hiyo barabara utafika mahali lami imeishia.
Amen.
Ukiangalia mbele yake kuna nyumba kubwa iko na booster ya Safaricom juu yake.
Ndio.
Chini ya hiyo nyumba kuna hospitali kubwa inaitwa Baby Blessing Medical Center.
Amen.
Ukiwa opposite hiyo hospitali kuna street kwa pale, street ya kwanza ndio inaitwa kwa Teacher Street, tuko pale na hapo ndipo tunainua utukufu wa Kristo.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndipo tunatangaza habari njema na tumeona wengi wakiokoa na kufunguliwa wanapoingia katika hii nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen. Ndio. Amen.
So karibuni wote na Bwana ambaye nikapate kuwabariki na kapate kuwatendea mema.
Amen. Amen. Amen.
Hata wale wanaotufuatilia kwa mitandao ya Facebook, karibuni wote tunapoanza kwanza ibada ya siku ya leo ambao ni ibada ya ukombozi na uponyaji.
Ndio. Amen. Amen.
Mungu amani akapate kuwabariki, Mungu amani akapate kuwatenda mema na Mungu amani akapate kwa msaada katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Na kila ombi ulikuwa unamwomba Jehova, Bwana akapate kutenda katika maishani mwako.
Ndio. Amen.
Usiende kutoka katika nyumba lake Mwenyezi Mungu mikono mitupu, bali ukapate kutoka nazo baraka zake Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kabla tuingie katika ibada ya maombezi ama katika ibada one on one, naomba tukapate kusoma neno takatifu kwenye kitabu cha Zaburi kifungu kile ni cha 22 kuanzia mstari mahali pale wa 20 mpaka wa 22. Ni neno nimepewa wakati wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndio nitakaenda kusema siku ya leo. Vile vile kitabu cha Zaburi kifungu kile cha 36 kuanzia mstari wake mahali pale wa 16, na Mungu wa mbinguni ataenda kuachilia jambo jipya katika maisha ya mtu aliye katika nyumba lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Nataka nikuhakikishie au utaenda kutoka vile ulivyo katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Utaenda kutoka na baraka zake Mwenyezi Mungu na utaenda kutoka na amani yake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
36 ni mstari wa 7 mpaka mahali pale wa 10. Na najua Mungu ataenda kutenda mema. Ni mstari tu minne peke yake, na hiyo mstari itaenda kuachilia kibali kipya katika maisha yako.
Amen.
Your life cannot be the same again when you are in this house of the Lord.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wengi walikimbilia hapa na Mungu akawaokoa wakiwa na magonjwa mahali pale ikawaondokea.
Amen. Amen.
So ukiwa mahali hapa kwa mahali panapostahili, in the right time and in the right time.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
So fungua roho yako na ukapate kuachilia moyo wako Maanake Mungu akazungumza na Daudi mtumishi wake kwenye hiyo Zaburi 22 kuanzia mstari wa 20.
Ndio. Uniponye nafsi yangu na upanga,
Uniponye nafsi yangu na upanga,
mpenzi wangu na nguvu za mbwa. Kinywani mwa simba uniokoe. Naam, toka pembe za nyati umenijibu. Nitalihubiri jina lako kwa ndugu zangu, katikati ya kusanyiko nitakusifu. Ninyi mnaomcha Bwana msifuni. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo, mtukuzeni. Mcheni, enyi nyote mlio wazao wa Israeli. Maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alipomlilia akamsikia.
Alipomulilia akamsikia, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi anasema, enyi nyumba la Yakobo, enyi nyumba la Israeli, mkamsifu Bwana na mkamche Bwana daima, maanake Mungu ni wokovu wao.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu ndiye wokovu wa wale wanaomkimbilia.
Amen.
Tuliambiwa siku ya Sunday, yule anayemkasa kumpenda Jehova, Jehova atamuokoa na kumsindisha na baraka zake.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu atamuonyesha wokovu wake na Mungu atamuonyesha uponyaji wake.
Amen.
Yule mahali pale amekasa kumpenda Jehova, yule mahali pale amejitoa kumtafuta Bwana usiku na mchana, yule mahali pale anayemwabudu Bwana katika nyumba lake takatifu.
Amen. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Anaenda mahali pale na kuinua sala zake na dua zake.
Ndio.
Mungu akasema wakati wa taabu atamuokoa yule mtu, wakati wa dhiki mahali pale ataenda kumkomboa na mikono ya maadui.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Hivyo Daudi anasema wenye nyumba la Yakobo akapata kumsifu Bwana, wakapata kumshangilia Jehova, manake ameachilia wokovu wake, manake Jehova amekwisha kuachilia amani yake, manake Jehova amekwisha kuachilia furaha yake, manake wale wa nyumba la Yakobo hawataaibika tena, wala hawatalia wala kusononeka tena, manake Bwana amekwisha kuonyesha wokovu wake.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Yes. Yes.
Na wakati Mungu anapokuonyesha wokovu wake, adui mahali pale wanga anatoroka, adui mahali pale wanga anakuachilia.
Ndio. Ndio. Yes.
Daudi akasema manake Jehova amemwokoa mtumishi wake kwa mikono ya wasimba. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Amekwisha kuokoa mtumishi wake kwa magonjwa.
Ndio.
Mungu amekwisha kuokoa mtumishi wake Yakobo mahali pale kwa tauni, hata kwa lahana na visirani.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi akawaambia, enukeni mkapate kumcha Bwana, mkapate kutangaza matendo yake makubwa, mkatangaze sifa zake katikati ya mataifa, maanake Jehova amekwisha kuwa wokovu wao.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi mahali pale alijipata katika hali ya taharuki.
Ndio.
Wana simba mahali pale walimzunguka Daudi, nyuki mahali pale zilikimbizana Daudi, mahangaiko na mateseko na wenye wivu na wenye kizazi wakatafuta Daudi mahali pale akapata kumuua, lakini Jehova akamwokoa Daudi mtumishi wake.
Ndio. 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 Yes.
Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Daudi mahali pale hakuangamizwa na wale simba, wale umbwa mahali pale hawakumrarua Daudi, maanake Mungu Mwenyezi akiwa mja mbinguni alisikia kilio cha Daudi na akashuka na akamuokoa na akamponya Daudi na akamuinua Daudi, na zaidi ya yote mahali pale akasimamisha Daudi katika mwamba ulio salama, naye Daudi akapokea wimbo wa sifa ndani ya kinywa chake, akapokea wimbo wa kumsifu Jehova katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Na ndiposa Daudi anasema, enyi wa nyumba la Yakobo, enyi wa nyumba la Israeli, inukeni mkapate kumsifu Jehova, maanake Jehova amekwisha kuokoa masihi wake.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na kuombea mchana na siku ya katika ibada ya siku ya leo, Bwana akapata kukuokoa katika mikono ya maadui.
Yes. Amen.
Mungu akuokoe siku ya leo mahali pale katika mikono ya simba, katika mikono ya nyati na katika mikono mahali pale ya umbwa.
Amen. Amen.
Yesu mahali pale akapata kuokoa maisha yako.
Amen.
Bwana akapata kuokoa watoto wako.
Amen.
Mungu akapata kuokoa kazi ya mikono yako.
Amen.
Mungu akapata kuokoa huduma yako.
Amen.
Jehova akapata kuokoa ndoa yako.
Amen.
Jehova akapata kusikia maombi yako siku ya leo, ili akapata kuachilia wokovu wake.
Amen. Amen.
Bwana akapata kuachilia uzima wake.
Amen.
Yesu akapata kuachilia neema yake, ile neema akapata kuendesha maisha yako, ili ukapata kuwa na sababu ya kumtukuza Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wakati Daudi alipojipata katika shimo ya waharibifu, mahali pale hakuna mtu angemsaidia, mahali pale hakuna mtu angemtoa, maanake ile shimo ilikuwa na utelezi ndani yake.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Daudi alitafuta mahali pale kujiokoa na Misha.
Yes.
Lakini mahali pale ile shimo ikawa na utereza.
Ndio.
Ile shimo mahali pale ikapata kuwa na giza.
Ndio.
Lakini wakati Jehova Mungu aliposikia kilio cha Daudi, maanake Daudi alimuita Jehova akiwa katikati ya shimo la utereza.
Ndio. Yes.
Mahali pale kulikuwa na giza nene.
Ndio.
Lakini Mungu akiwa mja mbinguni, akawa na hali ya kuinamisha uso wake.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema wakati Mungu alipotazama katika ile shimo ya uharibifu, ile shimo mahali pale kukawa na mwangaza.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati mwangaza ulipoonekana mahali pale, Mungu akanyosha mkono wa kuume na akashika mkono wa kuume wake Mungu mwenye yule mtumishi wake Daudi, na akamuinua na akamsimamisha na akamthabitisha, na mahali pale akamsafisha Daudi.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Na akamvika utukufu wake na akamvika mavazi meupe ambayo ni mavazi ya baraka mahali pale.
Ndio. Ndio.
Naye Daudi akaenda akiimba wimbo wa sifa.
Amen.
Naye Daudi mahali pale akamtukuza Jehova.
Ndio.
Maanake Jehova alikuwa amemwokoa Daudi.
Amen.
Ninakuombea mchana wa siku ya leo.
Ndio.
Kwa ile shimo mahali pale maandiko yalikutia.
Ndio.
Kwa ile shimo mahali pale ulijipata ukihangaika.
Yes.
Mungu mchana leo akapata kukuokoa.
Amen.
Na kuthibitisha mahali kuna baraka zako.
Amen.
Mahali kuna amani yako.
Amen.
Mahali kuna ushindi wako.
Amen.
Mahali kuna kufaulu na kufanikiwa na kuendelea.
Amen.
Ili ukapate kuwa na wimbo wa sifa ndani ya kinywa chako.
Amen.
Na ukapate kumtukuza Bwana akiwa Mungu ya mbinguni.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi akaokolewa mahali pale kwa mikono ya simba.
Ndio.
Daudi akaokolewa mahali pale kwa midomo ya mbwa wakali.
Yes.
Waliotamani mahali pale kumrarua.
Ndio.
Unajua mahali pale kuna hali unapitia.
Ndio.
Na ile hali mahali pale inatishia maisha yako.
Yes.
Inatishia imani yako.
Ndio.
Inatishia maombi yako mahali pale.
Yes.
Ninakuombea Bwana akuokoa asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yale makucha mahali pale yasije yakakurarua.
Ndio.
Wale simba mahali pale wakutafune.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wakati Danieli mahali pale alipotupwa katikati ya tundu la simba.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alimuomba Mungu akiwa mahali pale kwa ile deni ya simba.
Ndio.
Naye Mungu akasikia maombi ya Danieli akatuma ile tundu la simba.
Yes.
Nazo makano ya simba mahali pale zikafungwa na malaika.
Amen.
Na Danieli akafurahia katikati ya zile tundu la simba mahali pale.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is my prayer siku ya leo.
Ndio.
Maana kuna watu mahali pale walikutupa.
Yes.
Kuna watu mahali pale walikuacha.
Ndio.
Kuna watu mahali pale walikutenga.
Yes.
Wakaona maisha yako yamefika mwisho.
Ndio.
Wakaona mahali pale hutaendelea.
Yes.
Wakaona mahali pale umekosa matumaini.
Ndio.
Wakadhani mahali pale umekufa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watakupata ukiwa hai ukitangaza sifa za Bwana.
Amen.
Watakupata mahali pale ukimtukuza Jehova.
Ndio.
Watakupata mahali pale ukitangaza injili ya Jehova.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Jehova atakuokoa na kila hali yote walikuwa wamekuandalia.
Ndio.
Ili akapata kujenga maisha yako tena.
Amen.
Na akasimamisha maisha yako tena katikati ya mwamba ulio imara.
Amen.
Ili ukapate kulitukuza na kulisifu jina lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Daudi akamwambia Mungu akapata kumwokoa na akapata kumponya nafsi yake.
Amen.
Mstari wa 7 kuanzia kifungu cha 36.
Ee Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako. Wanadamu hukimbilia uvuli wa bawa zako. Watashibishwa na unono wa nyumba yako.
Watashibishwa katika unono ulio katika nyumba lake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale waliokutumainia Bwana wakamkimbilia Bwana. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Walipomkimbilia Jehova, walipojipata katika hali ya taabu, katika hali ya dhiki, Mungu aliwaokoa na akawaponya wale wanadamu.
Ndio. Ndio.
Hivyo katika nyumba lake akawashibisha na mema yake.
Yes.
Katika nyumba lake akawashibisha na baraka zake.
Yes.
Katika nyumba lake mahali pale akapata kuwapa uponyaji wake.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawakubaki wakiwa na magonjwa walipokimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hawakubaki mahali pale kuwa na tauni walipokimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Hawakubaki mahali pale wakiwa na madeni, wakiwa mahali pale na kuonekana kudharauliwa.
Yes.
Hawakubaki na umaskini katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Maanake ndani ya nyumba la Bwana, Daudi anasema Mungu aliwashibisha mema yake.
Ndio.
Mungu aliwapa utajiri wake.
Yes.
Mungu aliwapa baraka zake.
Ndio.
Wakamtukuza, wakamshangilia, wakamfurahia Bwana.
Ndio.
Maanake walijipata mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akasema katika nyumba la Bwana kunatoka mto wa furaha.
Ndio.
Kunatokana mto wa uzima mahali pale.
Yes.
Waliokimbilia katika nyumba la Bwana walipokea maisha ya uzima wa milele.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Yesu akatuambia siku ya Sunday mahali pale, yeye ndiye mlango wa kweli, waliomtangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi.
Ndio.
Lakini wote waliopitia kwa Yesu aliwapa uwezo wa kutoka na kuingia.
Amen.
Walipokea wokovu, wakapokea uzima wa milele.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo mahali pale wakapata ulinzi wa milele.
Ndio.
Adui mahali pale hakuwavamia tena.
Yes.
Daudi anasema waliokimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Mungu aliwalisha mema yake na akalisha baraka zake.
Yes.
Mungu mahali pale aliwapa matumaini akapata kwa furaha.
Ndio.
Maana katika nyumba la Bwana, katika madhabahu ya Bwana, unatoka chemichemi ya mto wa furaha.
Ndio. Yes.
Unatoka chemichemi ya mto wa baraka.
Ndio.
Unatoka chemichemi ya mto wa uzima.
Yes.
Unatoka chemichemi mahali pale ya mto wa kufaulu na kunawiri.
Yes.
Hata kuendelea katika maisha ya wanadamu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wote waliokimbilia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, Mungu aliwaunganisha na mto wa baraka.
Ndio. Yes.
Na hivyo ndivyo nakuombea siku ya leo.
Ndio.
Ukiwa katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, Mungu akuunganishe na mto wa furaha uliotoka katika madhabahu matakatifu.
Yes. Amen.
Ili moyo wako mahali pale ukapate kufurahia.
Amen.
Maisha yako yakapate kufurahia.
Amen.
Nyumba lako likapate kufurahia.
Amen.
Watoto wako wakapate kufurahia.
Amen.
Kazi ya mikono yako ikapate kuwa na uzima.
Amen.
Na ile kazi ikapate kufaulu na kufanikiwa.
Ndio.
Ikapate kunawiri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na kama kulikuwa na maovu na makosa, Bwana apate kuondoa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akapate kufurahisha maisha yako na apate kufurahisha nafsi yako.
Amen.
Bwana akapate kufurahisha kazi ya mikono yako.
Amen.
Usiende kuona tauni tena.
Ndio.
Usiende kuona umaskini tena.
Yes.
Usiende kuona jangwa tena.
Ndio.
Usiende kuona kifo tena.
Yes.
Bali ukapate kuona uzima wa milele.
Amen.
Ukapate kuona furaha katika nyumba lako.
Amen.
Usiende kuhuzunika tena.
Amen.
Bwana akapate kufurahisha maisha yako.
Amen.
Jehova akapate kufurahisha nyumba lako.
Amen.
Bwana akapate kufurahisha kazi ya mikono yako.
Amen.